Na shinikizo zimezidi kuongezeka kwa mamlaka ya NEMA kuchukua hatua baada ya kamati ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga kuhusu mazingira na maliasili kuwasuta maafisa wa idara ya afya ya kaunti hiyo kwa madai kwamba kiwanda cha Avropro cha parachichi kinachafua mto Murungu katika wadi ya Mutithi. Glory Kathure na maelezo zaidi.
Wakazi wa eneo la Rukanga wameendeleza shinikizo kali dhidi ya uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo. Wakazi hao walituma ombi wakidai kiwanda cha Avopro Avocado kinatupa taka zisizotibiwa kwenye mto Murangu ambao ni chanzo muhimu cha maji kwa mamia ya familia. Wakazi wameripoti harufu mbaya na uharibifu wa mifugo na mazao huku baadhi wakishuhudia madhara yake. Kamati inayoongozwa na mbunge wa eneo la Njukiini Timothy Kariuki imetahadharisha kwamba watakaobainika kuwajibika watakumbana na hatua kali ikiwemo kufungiwa kiwanda iwapo kitapatikana na hatia. NEMA imetakiwa kutoa ripoti kamili katika kikao kilichopangwa kufanyika tarehe 14 Oktoba.
Mimi niko hiyo area na mmoja wa wale wako affected. Mimi kazi yangu ni kulisha ng'ombe na vile that order ililisiwa iliharibu nyasi yangu ya ng'ombe, grass, napier grass, na nikawa affected kwa njia kubwa sana.
Bunge la kaunti ya Kirinyaga limeagiza ukaguzi wa pamoja unaohusisha NEMA, idara ya afya ya kaunti na wataalamu wa mazingira kuchunguza madai ya uchafuzi kabla ya kikao kijacho cha bunge. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya mazingira James Mutugi alikiri uzito wa suala hilo akibainisha kuwa udhibiti wa taka upo chini ya mamlaka ya NEMA.
This act purely talks solid waste management. Liquid waste management, which includes the sewer, is a high level of dangerous waste that is dealt with through EMCA, and EMCA gives power to NEMA. So we have a working rapport with NEMA, but I want to state that probably that being a direct role under them, it may not have come to my attention.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya afya George Karoki alieleza kuwa maafisa wa afya ya umma walizuia shughuli za kiwanda hapo awali kwa kushindwa kufuatia miongozo ya afya, ingawa kiwanda kimefanya maboresho sehemu fulani. Alisisitiza kuwa ufuatiliaji unaendelea na kuwaomba wakaazi waendelee kuwa wavumilivu wakati suala hili linatatuliwa.
Let me say that after they did that, after we did that, the factory itself wrote a letter after 2 days to say that yes, we already complied with what you have already asked us to do, and therefore you may even come and do some inspections. And our team again went there, as you will see in our attachments here, annexes. And therefore, when they went back, they found that it was not to the satisfactory.
Bunge la kaunti ya Kirinyaga limetoa onyo kali kwamba watumishi wowote wa umma watakaobainika kushirikiana kuficha uchafuzi watachukuliwa hatua za kisheria na kuweka wazi kuwa Kirinyaga haitakubali kuwa sehemu ya kutupiwa taka kwa ajili ya faida za watu binafsi. Glory Kathure, Runinga ya K.